Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi ninashukuru kwa nafasi hii ya kuchangia katika wizara hii. Kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza wizara hii na watendaji wake wote kwa hatua hii ya utendaji ambayo yamefikia. Lakini pili, niungane na Mheshimiwa Aeshi kukipongeza chama changu cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa kilichopata kule mkoani Kigoma katika jimbo la Muhambwe na Buhigwe. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto ya ajira tulionayo vijana katika nchi hii, sehemu ya kandarasi ni moja ya sehemu ambazo vijana wengi wamejikita katika kutatua changamoto hii ya ajira. Lakini bado pamoja na juhudi hii wanayoifanya kujiingiza katika sehemu hii, wana changamoto nyingi. Na changamoto kuu ambayo tunakutana nayo ni ukosefu wa mitaji na ujuzi wa kutosha kujiingiza katika kazi hizi za ukandarasi, hasa ukandarasi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii inanifanya nijiulize, ni lini hasa au serikali inadhani ni lini hasa tutaendelea kutoa asilimia zaidi ya 70 ya kazi zote ambazo za ukandarasi zinazofanyika katika nchi hii kwenda katika makampuni ya kigeni, ili hali asilimia 10 tu ya makampuni yaliyosajiliwa ndiyo ya kigeni? Hii ni aibu sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nadhani ni wakati sasa serikali ijihoji kwamba tuna mkakati gani wa miaka 2, 3, 4, 5, 10 au hata 50 wa kuhakikisha kwamba na sisi itafika wakati wakandarasi wa Kitanzania watafanya kazi zetu za hapa ndani kwa asilimia 70 na wakandarasi wa nje wafanye kwa asilimia 30. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ilani yetu ya uchaguzi tuliyotumia kuomba kura, zaidi ya asilimia 90 ya wabunge tulioko katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mambo yafuatayo. Ukurasa wa 72. Kitu cha kwanza ni kushirikisha kikamilifu vikundi vya wanakijiji na wananchi pamoja na makandarasi wadogo katika kazi za matengenezo madogo ya barabara kama vile kufyeka nyasi, kuzibua mifereji, mitaro ya barabara na kufanya usafi wa barabara. Lakini pili, kuendelea kuwajengea uwezo makandarasi wazalendo ikiwemo kuwapatia kazi nyingi zaidi za fedha za mifuko ya barabara na kuwawezesha kupata mikopo ili kushiriki kikamilifu kwenye kazi kubwa za ujenzi wa barabara, madaraja na majengo. Maana yake tuliwaahidi vijana hasa wakandarasi kwamba kazi yetu ndani ya miaka hii mitano itakuwa ni kuhakikisha tunawajengea uwezo wa kuweza kushiriki katika kandarasi, hasa kandarasi kubwa, lakini pia kuwasaidia ili waweze kukopesheka. Katika changamoto hii ya mitaji, Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto hii kwa kiasi kikubwa imechangiwa na serikali yenyewe. Tunatambua kwamba kazi hizi ni kazi ambazo zinahitaji mitaji mikubwa na labda wengi wetu hatuna, lakini serikali inachukua hatua gani kuhakikisha inatubeba sisi vijana na kutuwezesha hivyo hivyo kuweza kushiriki katika kazi hizi? Kuna baadhi yao, Mheshimiwa Naibu Spika, wamejitahidi, wametafuta hela huku na huku, ikiwemo kukopa katika benki za kibiashara kuingia katika kazi hizi, lakini shida inakuja kwenye vipaumbele vya kulipwa. Kwa vile wageni katika kampuni zao wanakuwa wana raise invoice kila baada ya mwezi na kudai interest katika invoice zile zisipolipwa kwa muda, serikali yetu inawalipa wao kama kipaumbele kuliko kuwalipa wazawa. Lakini hii ndio imekuwa changamoto zaidi ya kuua mitaji ya vijana hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, huyu mtu kakopa kwenye benki ya kibiashara, anachajiwa riba kila anavyozidi kuchelewesha malipo, na imefikia hatua, Mheshimiwa Naibu Spika, mikataba wanayopewa wakandarasi wetu wa ndani haiaminiki tena kwenye benki zetu na taasisi za fedha. Mtu hawezi kupeleka mkataba ule akapewa pesa ya mkopo ili aje afanyie kazi. Kwa nini? Kwa sababu serikali haiwalipi kwa wakati. Mtu unakuta hana hata pesa ya kula, lakini anakuambia nadai serikalini milioni 500. Kitu cha aibu sana Mheshimiwa Naibu Spika. Wakati watu wa nje, makampuni ya nje tunayalipa kwa wakati, wazawa tunawaacha pembeni. Inatia mashaka kidogo Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili swala kuhakikisha kwamba tunawashirikisha.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Ng'wasi kwamba anachosema ni kitu sahihi, sio tu kwamba wakandarasi hawa wazawa wa ndani wanachelewa kulipwa, lakini pia wakandarasi wazawa wa ndani hawana jeuri ya kumuomba client interest. Ile 14.7 bilioni aliyoisema CAG ile ni ya wakandarasi wa nje. Wakandarasi wazawa wanaogopa kudai hata interest kwa sababu wanaogopa kukosa kazi kesho. Asante.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaipokea taarifa hiyo. Naomba niendelee.
Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto nyingine ambayo inapatikana kwenye kuwashirikisha hivi vikundi vidogo vidogo vya wananchi kwenye kazi hizi, hasa kazi ndogo ndogo, ni kwamba kwanza hakuna mikataba inayoeleweka wanayopewa watu hawa kabla ya kupewa kazi hizi, na wengi wanaishia kukimbiwa. Nilikuwa ninaongea na baadhi ya wabunge wa majimbo, Mheshimiwa Naibu Spika, pesa nyingi wanaishia kulipwa wao kwa sababu wale wakandarasi wanawapa kazi hizi ndogo ndogo wanaishia kuwakimbia. Kwa hiyo serikali nilikuwa na shauri iangalie utaratibu wa kuweza kuvilinda vikundi hivi vidogo vidogo vinavyokuwa vinapewa kazi na wakandarasi wakubwa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye bidding process tunatambua kwamba tenda hizi zinatolewa kwa uwazi, watu wanakuwa na uhuru wa kubid freely. Lakini tukiangalia wakandarasi wetu wa ndani na wa nje, wa kwetu wako kwenye disadvantage kubwa kuliko wa nje, kwa sababu wa nje kwanza kabisa wanapewa support kubwa sana na serikali zao, kitu ambacho hakiko katika kandarasi zetu za ndani. Lakini cha pili, watu hawa wanabid kwa bei ya chini wakiwa wameshajua kwamba mapungufu yaliyopo kwenye mifumo yetu ya ulipaji ikoje, na wanategemea faida wataitengeneza kwenye interest, kitu ambacho Mtanzania hana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni wakati serikali iangalie namna gani inafanya juhudi ya maksudi kutekeleza yale tuliyoahidi kwenye ilani yetu kwa kuwapa support, kuwawezesha wakandarasi wa ndani, kuhakikisha wanawapa kipaumbele kwenye malipo ili waweze kukua, na mwisho wa siku basi tuone asilimia za wakandarasi wanaofanya kazi zetu za ndani ni watu wetu wa ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kingine tumeahidi kwenye ilani kwamba tutazidi kuwawezesha kuwapa kazi nyingi zaidi. Hapa kwenye hili naomba ni waombe serikali kuangalia kwa umakini sana tunavyokwenda na hili swala. Sekta binafsi ni ya msingi sana kwenye maendeleo ya taifa lolote lile. Lakini sasa baada ya kuwa kandarasi nyingi za ndani zinasumbua kwenye ufanyaji wa kazi, ikiwa ni pamoja na kazi kuishia njiani kwa sababu hawana pesa au wamecheleweshewa pesa, serikali sasa imeresort kwenye kutumia taasisi zake binafsi kufanya kazi hizi. Hilo ni jambo jema kwamba kwa sababu najua serikali haicheleweshi malipo kwenye taasisi zake zenyewe, lakini hii inakwenda kuua wakandarasi binafsi, inaua sekta binafsi ya wakandarasi. Badala ya kuwanyang'anya kazi na kuzipa kazi taasisi za serikali kama TBA, SUMA, JKT, basi tuangalie namna gani ya kuwasaidia kuondoa changamoto walizonazo ili basi tuendelee kuwakuza na sekta binafsi ikue zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema kuna huu mfuko wa kudhamini wakandarasi wadogo ambao ndio serikali iliuanzisha kwa ajili ya kuwakomboa kwenye swala zima la mtaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, amesema Mheshimiwa Waziri kwamba mfuko huu una shilingi bilioni 3.9 pekee mpaka sasa tangu uanzishwe, na wakandarasi walio ndani yake ni wakandarasi 1167. Haitoshi kabisa kuwapa mtaji wakandarasi hawa kufanya hizo kazi. Kwa pia tunaomba serikali iangalie katika bajeti hii namna gani inaongeza pesa katika mfuko huu ili wakandarasi wa ndani wengi zaidi wapate kunufaika nao. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kwenye hizi kazi, tunashukuru serikali imefanya kazi nzuri ya kuhakikisha wazawa wanaajiriwa zaidi kwenye kazi hizi za ukandarasi. Lakini basi tunaomba iangalie namna gani wahusika wa eneo husika waweze kuwa wanufaika wa kwanza wa zile kazi zinazofanyika kwenye maeneo yao. Kwa mfano, tuna reli ambayo sasa hivi inatakiwa kujenga kutoka Mwanza kwenda Isaka. Basi watu wa Mwanza na wakanda ile wawe wanufaika wa kwanza watenda na kazi zinazopatikana kutoka katika reli ile, sambamba na maeneo mengine yote.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na mengi ya kusema, nitayachangia kwa maandishi. Mwisho wa siku naunga mkono hoja.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.